Tuungane naye Martin Kosgey kabla ya kuja kwake Martin Munene somo wake aliyoko katika kaunti ya Nyeri. Kosgei, naarifiwa kwamba usalama ama kikao cha usalama kimeitwa. Je, tayari kimefanyika pamoja na county commissioner wa kaunti na kamishna wa eneo zima la Bonde la Ufa katika eneo hilo kujadili mustakabali wa usalama?
Naam, asante sana Hassan Mugambi mkiwa na Rashid pale studio. Kwa sasa ni kwamba maafisa wa usalama wanasema kwamba hali li shwari katika kaunti ya Kericho, na wamesema sasa mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wahalifu ambao wamekuwa wakitekeleza unyama katika kaunti ya Kericho bila shaka watakuwa wanakamatwa kati ya siku 10 tu. Polisi wamesema kati ya siku 10 watakuwa wamekamilisha zoezi ya kuwatafuta na kuwasaka wahalifu hao ambao wamekuwa wakitekeleza uhalifu katika kaunti ya Kericho pamoja na kuua watu. Na hivyo basi pia kamishna mkuu wa Bonde la Ufa ambaye anafahamika kama Bwana Mongo Chimwanga alikuwa katika kaunti ya Kericho hiyo jana, na aliweza kukutana na wale maafisa wakuu wa serikali pamoja na wale wa usalama ambao hivyo basi waliweza kutoa masuala kadha wa kadha kutokana na miezi 10 ambayo imepita katika kaunti ya Kericho ambapo mauaji imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo ya Litein. Hivyo basi wakasema kwamba washukiwa wa mikasa kama ile iliyofanyika katika maeneo ya Chesingoro ambapo mwalimu na mkewe waliweza kukamatwa, pia washukiwa wakuu waliweza kukamatwa na hivyo basi walifikishwa mahakamani. Na hivyo basi katika pia kisa kingine iliyofanyika katika maeneo ya Litein ambapo mwanamke wa miaka 78 aliweza kuuawa, pia washukiwa wawili wakuu walikamatwa na hivyo basi wakapewa ile kitu inafahamika kama bondi ya milioni 1 ambao kumaanisha kwamba hawawezi toka pale gerezani. Na hivyo basi kisa cha juzi pia ambayo ilifanyika katika maeneo ya Matobo ambapo familia moja iliweza kuuawa. Hivyo basi washukiwa bado hawajatambulika, lakini maafisa wa polisi wamesema kwamba kati ya siku 10 wahalifu hao wakuu watakuwa wamekamatwa. Na hivyo basi pia kamishna huyo kutoka Bonde la Ufa alisema kwamba lawama sasa ni kwa wale katika koti. Amesema kwamba koti hasa inachelewesha kisa au kesi mingi hasa yanayolingana na maneno ya shamba. Wanasema kwamba visa vya mauaji ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Kericho mengi yanatokana na visa na kesi za mashamba ambayo labda imekawia sana katika mahakama. Na hivyo basi ametaka mahakama iweze kuharakisha zile kesi za shamba ambazo zimeweza kufikishwa pale mahakamani ili iweze kutatuliwa kwa mapema, ili familia ambao au wamiliki wa shamba wanaweza kumaliza mzozo huo kwa mapema. Na hivyo basi pia kulikuwa na mzozo wa pombe, pia kulikuwa issue ambayo iliweza kutokea pale ni maeneo ya Litein ambapo kuna uuzaji wa pombe sana katika maeneo ya Litein. Hata hivyo basi jambo ibuka ni kwamba kuna jamaa anayeuza pombe tu kando ya kituo cha polisi cha Litein. Na hivyo basi kamishna pia aliweza kusema, akasema kwamba lawama pia iko katika zile mahakama. Hebu tusikize kamishna wa Rift Valley aliweza kusema yapi kutokana na hayo.
Huyo mtu kukamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama, lakini kila mara akipewa fine ya 10,000, 20,000 analipa na anarudi. Baada ya wiki moja anarudia hiyo kazi, na baada ya mahakama kuelezwa walipandisha fine na bado akalipa akatoka. Lakini sisi hatuwezi mzuia hapo kama amelipa fine yake ile amepewa na mahakama. So bado tumesema hivi kwa saa hii tumeambiwa hata jina lake anaitwa Alvin, ya? Tumeambiwa Alvin anaishi karibu na Litein Police Station.
Naam, huyo ni kamishna wa Rift Valley akitoa hisia zake kutokana na uuzaji wa pombe ambao umekithiri katika maeneo ya Litein, akisema watu hawa wanakamatwa, wanafikishwa mahakamani, wanalipa na wanatoka, wanakuja wanaendelea kuuza pombe, wanalipa, wanatoka. Na hiyo ndio kibarua salia. Wamesema sasa mahakama itafute njia mwafaka. Na hivi leo ni kwamba gavana wa Kericho Paul Chepkwony atakuwa anakutana na wale viongozi wote katika kaunti ya Kericho walioteuliwa na waweze kufanya mkutano kuhusu hali ya usalama, na hivyo basi watakuwa wanahutubia wanahabari hapo baadaye. Kufika hapo ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia hapo mwendo wa baadaye ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yalitokea katika kaunti ya Kericho.